Unashtuka nini wewe? Kuja kupiga manjoksi hapa afu manjoksi yenyewe umefulia manandi yako.
Samani. Samani kakaangu.
Hiyo manjoksi si umefulia nandi. Ah, mimi sikuelewi wewe, twende ndani ukanikaushe wewe.
Samani kakaangu, samani. Samani, samani.
Acha pigo za kireba na wewe, twende kama ni vipi, twende ndani ukanikaushe mbe.
Samani kakaangu, samani.
Mimi nachotaka twende ndani ukanikaushe, achaga mambo za ajabu.
Unataka kukaushwa.
Eh.
Unataka.
Yes, okay. Karibu Arusha Tanzania na karibu Sanawari, sehemu ambayo kuna vipaji vingi sana vya Arusha ambapo vinatokea. Huenda ukawa mara nyingi umeona baadhi ya clip mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya na machalii wa Chuga katika kuonyesha uhalisia wa yale ambayo wanayafanya. Kuna mambo mengi sana ambayo yanapatikana huku, kuna comedy, kuna dancing na vitu vingine kibao ambavyo wewe mwenyewe unapaswa kuvifahamu hapa hapa kwenye AYO TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas na moja kwa moja niko na machalii ambao kama unavyoona wamepiga ma Toaje mzee baba?
Hii inaitwa beli.
Inaitwa
Inaitwa beli babako.
yani hizi zimetengenezwa wenyewe kabisa au inakuwaje?
Yaani ni beli inakuja beli beli kama beli. Eh, babako.
Sawa sawa. Huyo ni miongoni mwa mtu ambaye tumezungumza naye, lakini hawa watatuambia wao wanafanya nini kwenye swala zima la comedy, kwa sababu hawa wanaitwa CHUGGA Comedy na makundi mengine mengi mengi tu ambayo yapo Arusha. Sasa hawa wanaitwa Chugga Comedy. Mambo ni aje mzee?
Shwari bro, fresh kabisa.
Mambo ni fresh. Mtu ambaye anakutazama sasa hivi kwenye TV anataka kufahamu wewe ni nani, mnafanya nini, mara ghafla tu mko na mua.
Baba, hii mua usishangae, hii ndo chai ya asubuhi. Sisi kwetu kila siku sisi CHUGGA kama CHUGGA COMEDIAN. Hii ni chai yetu ya asubuhi. Yeah, yaani naitwa Biggie aka Amedeus, Jim Boy.
Au sio? Yani asubuhi kama saa hizi huwa yani mnapiga tu mua au?
Yaani mimi nikiamka asubuhi, hii ndo mswaki, hii ndo mswaki, hii ndo chai. Kila kitu kama unaona hiyo chungu hapo chini.
Tunaona menu hapa. Hii ni nini mzee? Hatujajua nini, hebu tufunue tuangalie.
Hiyo ni mavitu yani ni vitu ya moto ya moto hiyo.
Hii babake hiyo inaitwa sweet potatoes.
Hii inaliwaje asubuhi?
Hii inaliwa asubuhi, mchana, jioni.
Hebu tuonyeshe kidogo yani tuone inavyopigwa hii.
Kwa mara tatu hivi.
Tunapigaga hiyo.
Mzee
Hili ni kombe baba. Hii babake. Yaani chali ya chuga hizo kapata magonjwa
Kula haina kemikali hii ndio.
Iko fresh eh?
Haina kemikali.
Hii inachukua muda gani kupikwa hii?
Si masaa kama 10. Yaani mimi kuanzia jana saa 9 usiku nimeamka nikabandika hii. Tamu ile sana. Au bro unaonaje?
Hii noma. Ukila hii labda mpaka saa ngapi tena ndo unakula? Da.
Ni noma bro. Yaani mimi nakulaga hii mara mbili kwa siku. Asubuhi nikipiga hiyo mpaka usiku mwingine tena. Au napiga yaani kishushia hii kama unapiga hivi. Namwashia nini?
Namua.
Ili kabwe lingi.
Kama chai. Sasa kunywa asubuhi na kitafunio na kishushio.
Unajua babake ni kwamba ni hivi sasa hivi makemikali imezidi. Yaani sasa hivi kuna makemikali nyomi. Kwa hiyo tukipiga hii mafekechetonic hapa tukipiga na mambo ya mamua mayeye maniaje, mambo inakuwa good ni hivi. Yaani kwa hiyo sisi hatunaga mambo ya kunywa chai. Tukiamka tu asubuhi, mua yetu, ngararumu yetu shazi, mambo ni yeye. Mungu ana bless him sana, ni unaelewa?
Unajua haikosti hata kitu yani hapa hamna hata magharama. Yaani hamna magharama. Mangararumu yani ni kwamba ni mahindi shambani, maharage shambani. Moto ni mabua ya mahindi.
Kwa hiyo tosha yenyewe pale kwa jirani kuna makuni nyingi. Kwa hiyo tukiingiaga pale tukichukua kuni zetu mbili au moja, tunabandikia mfeki na mkago wetu sisi inakaa good yani.
Sawa.
Yaani kwanza yenyewe ni kwamba ni bro, ni kwamba ni. Yaani sisi ni kwamba ni hatushibi tuna kinai. Yaani tuna kinai tu kwa kuwa ni mwana na ndio maana tu. Yaani sisi hatushibi kabisa. Mambo kushiba. Hatushibagi sisi.
Ni umama. Ni umamilo hiyo.
Fire.
Kushiba. Sijui ni umamilo. Hapa ni kukinai mzee, ni mwisho. Alafu kwanza tunakula tusife. Kwa hiyo kama hatufi tunamshukuru huyu Mola.
Sawa. Kama mshushi na soda.
Makemikali. Hiyo ni makemikali dingi machupa sijui. Unapiga mua yako safi hiyo.
Soda ya wote, rudi pale.
Hiyo ni makemikali dingi.
Yaani unapiga mamua hapa imepita.
Unaona bro, kama sisi unaona hivi. Wazee wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi kinyama. Kwa sababu ya mavi watu wanakufa sasa hivi hata na miaka 40 unamwona ni mzee. Yaani kila hii unaishi miaka 200.
Naona kama mnapiga mazoezi hivi. Ya mazoezi ya nini wazee?
Bro, mimi napiga self defense. Yaani ma self defense nini? Unaona? Kama self.
Mimi napiga maanakonda ni maanakonda. Si unaona maanakonda ni unapiga
Una kitambi mzee. Kitambi unacho.
Baba hii ni six party kwenye ulimwengu wa roho, ni six party.
Sio paki.
Yaani ni six party kwenye ulimwengu wa roho.
Sawa. Okay, tumekuja kwenye ishu nzima ya msosi, tumeimaliza. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuyafahamu kutoka kwao. Hatujawahi kuona comedy yao, yani kwa mfano kama uhalisia wa maisha, jinsi watu wanavyoishi, ikapelekwa direct kwenye comedy. Lakini nyie tunaona mmekuja nayo. Idea ilikuwaje?
Bro, sasa tumekaa tukafikiria. Watu sasa hivi digitali mingi. Tukaona sasa sisi turudishe yale maisha ya zamani. Na yale maisha ya zamani wazee walikuwa wanaishigi. Wazee wa zamani walikuwa ni hii mapigo tunaopi wanaishi miaka shindeni. Hey bro.
Okay, tumeona kuna video ambazo mmezitengeneza. Kwa nini mlifikiria kufanya comedy za namna hiyo, yani za Arusha, yani hamkutaka kubadilisha ule unani uhalisia wenu?
Bro, sisi unaona watu wa da, unaona watu. Alafu sasa sisi naona kama watu wa Chuga tumetengwa. Tunao comedy mingi. Kama ni comedy tunao hivi. Hata watu huko da huko hawezi tushika sisi. Ndio baba.
Ile video mlicheza mkionyesha kuna mwanamke ambaye alikuwa ananawa, lakini baadaye akaingia ndani mwanaume kwenda kumkausha, baadaye akatolewa. Idea za zile zikoje na mmepanga ziwafikishe wapi?
Ile yani ni kwamba ni malengo kwanza ni kutafuta matonge. Sasa yule manzi yule alikuwa ni ana msita yake ndani, umeona? Sasa mimi katika kupita pita chochote akanimwagia ile maji ile. Sasa nikamind hapo, unajua nishaona ile chura pale nyuma ile. Nikataka niingie naye, niingie nayo ndani yani. Ili tukamani yani akanikausha ile hiyo.
Baadaye alikausha eh?
Alitokea boya mmoja yani asiyoko ndani alinipiga mbaya mpaka leo yenyewe ninao maumivu yani. Ameniponda ponda mbaya.
Okay, idea ya kufanya Chuga Comedy mnafikiri labda pengine itawasaidiaje au kuna chochote ambacho mmeshawahi kukipata kwenye hizi comedy ambazo mmeanza kuzifanya?
Bro, ni kama sisi ndo tunaanza. Tunaomba support sana. Kama Millard Ayo tunakushukuru sana bro.
Yaani bado hatujanasa hilo hiyo tonge yani.
Ila ndo hivyo yani, kama tukipata hata lishampeni la hapa na pale mambo inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu inaweza ikatokea tukio yote mtaani tukaambiwa ise njooni mburudisheni watu pale, tukaenda tukaburudisha yani watu wakachekeshwa, yeye wakavunjika mambavu, matonge ikaendelea kuingia kama kawaida.
Mshawahi kufanya yani kabla?
Kabla tujai kufanya, lakini tunahitaji kufanya kama ikitokea kufanya. Tunaendaga tu kwenye mambesi, kama unaelewa mambesi za kutosha, yani tunaendaga kupigaga ma performance huko. Kwenye mambesi kule tunakula yenyewe machakula za hela yote kwenye yani mavitu ziko nyome ambapo tunaendaga sisi. Sana sana mambesi, yani sisi ndio wazuri wajua wazuri wa mbesi.
Na msiba eh?
Tunapiga msiba sana yani.
Msiba mnaenda kufanya nini?
Ziba dingi pale kwenda kumuotesha wa kwetu, alafu tunakula hiyo machakula. Sasa ndo kila ukikutana nayo baba yako ni kila saa uko chooni yani. Ni mlango wa chooni hapa fyekede, ni ndani nje, ndani nje baba yako.
Ah, sawa. Okay, tuko na Chuga Comedy ambao wao sasa hivi kwa Arusha mnafikiri kuna wengine kama nyie au nyie ndo mmeanza kuitambulisha hiyo?
Baba yako hamna, hamna. Hapa ndo palace yani. Hapa ndo kwa kina Meling yani, Meling ndo mwenyewe ndo mimi.
Na kwa nini mnafikiri Sanawari kumekuwa na vipaji vingi tofauti na maeneo mengine, yani kama comedy, kudance, eh?
Kwanza Sanawari kama Sanawari ni sehemu yenye competition kubwa. Umeona, ni sehemu kwanza ambayo ina matunda kinoma, yani matunda ya hela, yani matunda kwa kutosha. Umeona? Kwa hiyo vipaji zinakuwa shazi kwa sababu gani? Kwanza watu wana moyo na kitu wanachokifanya. Alafu kwanza watu hatubaki fani, yani hatuzamii zile fani. Tunafanya kitu kutoka moyoni, yani dingi. Babake acha tu yani. Tuendelee kugonga mamtibu wa dingi.
Tukirudi kwenye mavazi tunaona nyie kidogo yani mmekuja na si ni bukta hizi tunaziita nini hizi?
Hey, bro, hii sio bukta, sio bukta. Hii ni swala ya kwaya na sisi tuna kwaya. Alafu kwaya yetu tuko watu watatu.
Tunaye kwaya yetu, yani hiyo kwaya ni kwaya kweli kweli, yani kwaya kweli kweli.
Kwaya inaimba nini mzee baba?
Hiyo kwaya kwanza ni kwanza tunaambia kwanza machali waachane na mambo ya uharifu harifu, yani waache mambo za ajabu, yani watu wa tuokoke, yani tuokoke. Kwanza hiyo kwaya inasema yani masnichi hao twakeme, twakeme.
Twende hiyo.
Twakeme, twakeme.
Twakemee.
Wanafiki hao twakeme, twakeme.
Twakemee.
Twakeme, twakeme. Shindwa kwa damu ya Yesu.
Shindwa.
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 Shindwa kwa damu ya Yesu.
Aliyeshindwa.
Asema nikumbusha mbali yani kinoma ni kwa sababu kwanza mimi shetani yani namtamanigi ile mbaya.
Yaani mimi nikimshika, yaani ni mwa yote namlisha.
Kwa hiyo ni hip hop choir au?
Ni hip hop baba.
Naweza nikasema kwamba ni hip hop kwaya, lakini pia tuna kwaya nyingi ambazo tumeshakwisha kuziandika na tunataka siku tuingie studioni tukazirekodi. Ila hiyo ni hip hop kwaya.
Okay, ni exclusive interview ambayo tumepata na CHUGGA Comedy hapa hapa kwenye AYO TV. Kuna mambo mengi ambayo watayafanya baadaye, tutakuja kuyakusogezea ili uweze kuyafahamu, au sio? Yep.
Unashtuka nini wewe? Kuja kunipiga manjoksi hapa afu manjoksi yenyewe umefulia manandi yako.
Samahani. Samahani kakaangu.
Hiyo manjoksi si umefulia nandi. Ah, mimi sikuelewi wewe, twende ndani ukanikaushe wewe.
Samahani kakaangu, samahani. Samahani, samahani.
Acha pigo za kireba na wewe twende kama ni vipi twende ndani ukanikaushe mimi nachotaka twende ndani ukanikaushe, achaga mambo za ajabu.
Samahani kakaangu, samahani. Unataka kukaushwa?
Eh, twende ndani sasa ukanikaushege mambo ni sasa mama na mama.
Unataka kukaushwa twende, na unataka kukaushwa twende. Twende.